Kwa majina nafahamika kama Eliah Mbaruku.
Okay.
Yeah, mimi ni mwimbaji, msanii wa mziki mzuri kabisa, nafanya mziki wa Injili.
Ah, okay.
Yeah, ni mziki wa Injili. Gospel, yeah, gospel, yeah.
Gospel hiyo maana yake. Nice, my brother.
Ndio.
Nini kilikufanya ufanye muziki wa gospel? Kwa sababu of course tunafahamu ni muziki pia kama muziki wa aina mwingine, lakini ni muziki ambao umejikita zaidi kwenye kumsifu Mungu kama sikosei, si ndio?
Ndio. Yes, yeah.
Tunaamini vijana wengi wanatamani kufanya huu muziki wa kileo wa kidunia, huu muziki wa bongo flava, hip hop ili kupata maokoto, lakini wewe ni kijana ambaye umeamua kuufanya muziki wa kumsifu Mungu.
Ndio, yeah, ndio.
Kipi ambacho kilikuvutia zaidi upande huu?
Kwanza kabisa nikiri wazi kwamba katika nyakati zilizopita mimi nilikuwa nafanya Bongo Flava, bro.
Ah, okay.
Yeah, nilikuwa nafanya Bongo Flava, nilikuwa nafanya secular music.
Ndio.
Lakini kuanzia mwaka jana nimeswitch. Baada ya mimi kama mimi kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu na kuamua nikaanza kwa sababu na talent ambayo Mwenyezi Mungu alinijalia toka nikiwa mdogo, nikaona kwa sababu Mungu kanijalia talent na nilikuwa nafanya mziki wa Bongo Flava vizuri kabisa, nikaona nitumie nafasi hii sasa kumwimbia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa nimeamua kubadilika, siishi maisha yangu yale kama ya zamani.
Ndio.
Sasa nimeamua kubadilika, nimeokoka, nampenda Yesu, nafanya mziki wa Injili, namwimbia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kuna kitu ambacho labda ulikifanya ukajutia, au kuna kitu ambacho kilikusukuma wewe kuamua kuokoka kama unavyosema?
Unajua mimi hapa kwa historia yangu fupi ni kwamba mimi nimezaliwa katika familia ya dini sana. Nimezaliwa katika familia inayomcha Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Lakini ikafika time mimi kama mimi, tunasema ile ni ujana, eh?
Ndio.
Kuna muda ukishafikia unakuwa unafanya mambo kwa maamuzi yako. Mimi nilikuwa napenda sana mziki toka kipindi nasoma nini.
Okay.
Ushaona? Nilianzaga kuimba Bongo Flava toka miaka hiyo nadhani toka wakati nasoma secondary, lakini nilikuwa nafanya vile kwa maamuzi yangu, kwa kupenda mimi.
Yeah.
Lakini muda ulipofika, yale malezi na makuzi ambayo nimelelewa toka utotoni, nilikuwa nimelelewa katika malezi ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini muda ulipofika, nikaona sasa ni wakati ambao mimi kama mimi naweza nikafanya kitu changu kwa akili zangu, yani kwa kupenda mimi kama mimi, for my willing, si kwa kulazimishwa.
Yeah.
Nikaona sasa yale malezi ambayo nimekulia toka nikiwa mdogo, wazazi wangu walionifunza nini, nikaona ni bora nimrudie Mwenyezi Mungu, nirudi kule kwa akili zangu, si kwa shinikizo la wazazi tena.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's nice, mwanangu.
Ndio.
Ni nani ambaye amekuinspire?